Binafsi napata mashaka na uwezo wa Fadlu Davids. Naamini Simba walipofika pengine wanahitaji kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kimbinu ambaye anaweza akawapeleka next level. Nje ya hapo nafikiri Simba ataendelea kuwa mteja wa Young Africans mara 6 tena mara 7, mara 8, mara 9 mpaka mara 10. Kama wataendelea kuamini kwamba wao wako kwenye daraja la kuendelea kutengeneza hivi sasa timu. Of course, yani msimu huu umeanza, hii ni mechi ya pili namuona Elie Mpanzu hajacheza kwenye kiwango ambacho alichomaliza nacho msimu uliopita. Kwa kifupi kiwango chake kimedrop kwa kiasi fulani. Yaani huoni yale madhara ambayo alikuwa anayafanya kwa msimu uliopita. Mchezaji ambaye alikuwa na madhara leo kwa kiasi kikubwa kwenye lango la Young Africans alikuwa ni Kibu Dennis Prosper ambaye sana
Ndio. Naungana na wewe kabisa. Hilo tunawezekana mimi na wewe pia tumehesabu save ambazo amesave, kwa maana zile big chance ambazo Simba pengine angekuwa amefunga ni magoli angekuwa ni 7 kama angekuwa na bahati Simba bila shaka. Hebu wewe kwako umeonaje?
kama Simba leo hii wangezitumia ipasavyo na Djigui Diarra asingekuwa na siku nzuri kazini, ni clear chances 4. Nakumbuka moja ilikuwa ni kichwa cha hususan second half. Young Africans kwa jinsi ambavyo walivyoperform leo, kama wanakutana na timu ambayo ina rhythm nzuri, ina kocha bora na uwezo mkubwa wa kimbinu, ina wachezaji wazuri, binafsi nakwambia hawawezi kushinda mechi.
Karibu sana, hii ni Like Media. Kama ambavyo unafahamu wakati wote tunapata nafasi ya kuweza kujadili mambo kadha wa kadha, na kama ambavyo unafahamu leo kulikuwa na mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Simba wakipasuka mara ya 6 mfululizo na wananchi Yanga. Nini ambacho umekiona katika mchezo kama umeshuhudia? Lakini kuna mtaalamu Hamis Kabwe namtafuta hapa kwenye line uweze kuzungumza naye moja kwa moja kuweza kufahamu kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea katika dimba la Mkapa. Simba wakipasuka goli 1, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Simba wakiwa na attempt kwa maana ya big chance zaidi ya 5 kufikia mpaka 7 hivi. Atatuambia Hamis Kabwe kama ameweza kuona mchezo ulikuwaje na vitu vingine kama hivyo. Hamis Kabwe, mambo vipi?
Safi, vipi hali ndugu yangu?
Safi, inakuwaje?
Fresh.
Bwana, mimi ni kutafuta, nataka nipate maoni yako. Mchezo umepigwa dimba la Mkapa. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wamepasuka mara 5 mfululizo. Wengi walitarajia pengine ingetokea nafasi ya Simba kupata kwa maana kupata matokeo angalau wakapunguze ile kupasuka mara nyingi zaidi kufikia mara 6. Umeona nini katika mchezo wa leo katika ngao ya jamii?
Moja kati ya mechi ambazo kiukweli zilikuwa nzuri sana, moja kati ya mechi bora bora, mechi za kuvutia, mechi ambazo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri imekuwa ni mechi ambayo itabaki kwenye historia na kumbukumbu za wapenda soka wengi sana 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 sana. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Simba walivyokuwa na walivyoreact leo, kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja na baadhi ya wachezaji ambao wana quality kubwa sana, baadhi ya wachezaji wapya ambao wameongezeka kwenye kikosi, kwangu mimi ilikuwa ni superb sana. Sikutegemea kama wanaweza wakatoa performance kama ile, kwa sababu mechi ya mwisho ya Simba Day, Simba kuna muda ulikuwa unaona zinapigwa pasi zinapotea kirahisi. Ukiangalia tempo ya mchezo kwa maana intensity ilikuwa ipo chini sana kwenye mechi ya Gor Mahia. Lakini leo ilikuwa ni tofauti sana. Walianza kwa tension kubwa sana. Simba na Yanga wote walianza kwa tension. Lakini kadiri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, kila timu iliongeza confidence. Ukawa unaona sio tu kufanya build up kuanzia nyuma, sio tu kufanya build up kuanzia nyuma, bali ilikuwa ni ubora wa namna gani ya kuweza kutengeneza mashambulizi kwa ujumla. Lakini Simba first half waliuchukua ule mchezo, walijaribu kutengeneza nafasi mbili clear chances ambazo kiuhalisia kama wangeweza kuzitumia, nafikiri tungekuwa tunazungumza story nyingine. Na hapa ndio tofauti wa Young Africans na Simba Sports Club unapotokea. Simba Sports Club kwenye mechi nyingi ambazo wanacheza na Young Africans, sio kwamba wanazidiwa kwenye eneo la ubora, yani kwa maana ya ubora kwenye mechi nzima. Simba Sports Club wanazidiwa kwenye moments, yani kwenye matukio ambayo yanaweza yakaamua mchezo. Rejea kwenye mechi ya Simba na Young Africans, ilikuwa nafikiri ni ligi kuu ambayo Pimpin Kamara alicheza mpira ambao ulirudi ndani, Max Nzengeli kufunga kitu cha namna hiyo.
Ndio.
Umeona mechi ambayo ya kama unakumbuka vizuri, ni mechi ambayo kama ulifuatilia vizuri Simba walipata nafasi ya wazi kabisa kupitia Leonel Ateba dakika za mwanzo kabisa wakakosa.
Ndio, mzunguko wa kwanza ule. Ndio. Kabisa.
Lakini kama haitoshi pia Simba Sports Club kwenye mechi ambayo walifungwa goli 1-0, nakumbuka ilipigwa nchu kati ya Maxi Nzengeli, Prince Dube na Pacome Zouzoua, Simba wakafungwa goli 1. Ile ni mechi ambayo Simba kupitia Steve Desse Mukwala, yani dakika za mwanzo tu walishindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo kumekuwa kuna muendelezo huo wa
Mkwala alikuwa Ateba yule, alikuwa Ateba.
Achana sasa, hiyo ilikuwa ni ya ligi kuu, achana ile ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa ni ngao ya jamii, ilikuwa ni ngao ya jamii nakumbuka. Kwa sababu Simba msimu uliopita wamekutana na Yanga mara tatu, mara mbili kwenye ligi na mara moja ilikuwa ni kwenye ngao ya jamii kama unakumbuka vizuri.
Okay. Ndio.
Fungwa goli 1-0.
Ndio.
Ile mechi Simba waliperform hivyo hivyo, walijaribu kuutawala mchezo, wakatengeneza nafasi wakashindwa kutumia, lakini Africans wakatengeneza nafasi moja wakatumia. Na ndio mchezo ambao nakumbuka Ramadhani Kayoko alilalamikiwa sana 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 sana, yaani maneno yalikuwa ni mengi mno. Kwa hiyo ukiangalia Simba Sports Club na Young Africans mara nyingi wanapokutana, shida inakuwa sio ubora kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, wala shida inakuwa sio kwenye eneo la kimbinu. Unakuta mwalimu anatengeneza setup nzuri kabisa. Kwa mfano kama leo FADLU Davis alicheza na viungo wawili chini, Kante, lakini ukiacha hivyo pia alicheza na Yusuf Kagoma.
Ndio.
Juu yao alicheza Jean Charles Ahoua, alafu alikuwa anacheza na Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Alafu juu akawa amesimama Steve Desse Mukwala ambaye kiuhalisia leo kama uliangalia first half, licha kwamba Simba alitengeneza nafasi yes, na kupitia yeye pia nafasi moja ya Shomari Kapombe alitengeneza yeye, lakini bado ulikuwa uoni ubunifu na kutengenezewa zile clear chances ambazo Steve Desse Mukwala anaweza akazikompete na kuweza kuwa magoli. Lakini pili, Young Africans kwa namna ambavyo walivyokuwa tough, hasa mabeki wao wale wakati Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, wakimpata mshambuliaji ambaye muda mwingi sana hakai kwenye eneo lile la box, muda mwingi anatoka sana, ni rahisi sana kumkaba. Lakini wakimpata mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye box na kukaa na mpira, huwa wanapata tabu sana. Nafikiri hapa mwalimu FADLU Davis alipaswa kufanya kitu, na ndio maana second half alipomuingiza mtu kama Suleiman Mwalimu, unaona namna ambavyo alikuja kuwasumbua, alikuja kuisumbua kabisa defense ya Young Africa. Alikuwa anakaa na mpira na anajaribu kuwavuta viungo wa Simba kwa ajili ya kutengeneza numerical advantage, ile idadi kubwa ya watu kwenye eneo la mpinzani na kuweza kupata magoli. Lakini bado ilikuwa ni ngumu kwa Simba Sports Club kupata goli kwa sababu leo hii Djigui Diarra alikuwa katika kiwango bora sana. Kama kuna siku ambapo Young Africans wanaweza kukaa chini na wakajadili kuhusiana labda na mkataba wa Djigui Diarra, wakajadili pia kuhusiana na thamani ama kumuongezea fedha Djigui Diarra za mshahara, basi ni leo. Leo amefanya kazi nyingi sana ambazo kiuhalisia kwangu mimi zilikuwa bora sana.
Hamisi Kabwe, wakati ukizungumza hilo, tunawezekana mimi na wewe pia tumehesabu save ambazo amesave, kwa maana zile big chance ambazo Simba pengine angekuwa amefunga ni magoli angekuwa ni 7 kama angekuwa na bahati Simba, bila shaka. Hebu wewe kwako umeonaje?
Kama yani, kwa zile big chances kama Simba leo hii wangezitumia ipasavyo na Djigui Diarra asingekuwa na siku nzuri kazini, ni clear chances 4. Nakumbuka moja ilikuwa ni kichwa cha hususan second half, kichwa cha Nandi cha Jean Charles Ahoua. Djigui Diarra alifanya save ya maana sana, ile ilikuwa ni ngumu kuweza
Ile ya kwanza ilikuwa ni beki nani yule alitoka Hamza Chazau, alikuwa ametenga, alikuwa amepiga mchezo kwa maana mpira wa kutengwa, akapiga kichwa ambacho alipangua Diarra.
ukianza kuzi analyze hivyo kwa nandi kwa mtiririko, utaanza kuizungumza kweli ya Abdulrazak Hamza ambaye alipiga Diarra akacheza.
Ndio.
Lakini ya pili ilikuwa ni ya Kibu Dennis, ilikuwa ni clear chances, alikuwa na uchopu tu mpira.
Sawa.
Na ya tatu ilikuwa ni ya Shomari Kapombe, alikuwa na uwezo pia wa kupiga V pass ama yeye mwenyewe akajaribu kutafuta engo nzuri na kuweza kufunga.
Sawa, ya nne
Ya ilikuwa ni ya Jean Charles Ahoua ya kichwa, kama unakumbuka vizuri.
Steven Mkwala.
Kwanza
Hakuna kichwa kingine hicho kilimpita inawezekana.
alipiga Jean Charles Ahoua kichwa ambacho Djigui Diarra aliweza kucheza vizuri sana. Lakini nyingine ilikuwa ni ya Steve Desse Mukwala kama unakumbuka.
Ndio, ndio.
Nyingine ya sita ilikuwa ni ya Kibu Dennis Prosper kama unakumbuka.
Ambapo alipiga dakika kipindi cha pili, kuna mpira aliupiga ambao alipiga kichwa kikagonga, aliupangua.
Alipangua Djigui Diarra. Kwa hiyo
Diarra ulikuwa unaingia kabisa ule.
Kabisa. Ni nafasi kama sita ambazo kwangu mimi
Nikukumbushe ya saba. Kibu Denis hiyo hiyo alipiga akampigia Diarra akaudakia kwa chini, achana ule wa juu sasa, akaudakia kwa chini. Unakumbuka eh?
Ya, nimekumbuka vizuri.
Kwa ni attempt 7 ambazo Simba zote zilikuwa ni magoli, kama golikipa kama ambavyo umesema Djigui Diarra alikuwa angekuwa hana siku nzuri kazini, huenda angekuwa amefungwa magoli mengi na Simba.
Nafasi kama
Lakini Simba pia unaweza ukasema kwamba kwa mchezo wa mpira miguu ndani yake kuna bahati eh?
Kabisa. Na mi binafsi nafikiri leo Young Africans walikuwa na bahati kubwa, kwa sababu umeona, ukiacha hivyo pia na wenyewe wametengeneza nafasi ambazo kwangu mimi nafikiri kama wangekuwa clinical enough walikuwa wanaimaliza mechi second half. Nafasi ya Celestine Ecua, lakini nafasi pia ya Clement Mzize.
Ndio.
Umeona hizo moments mbili ambazo Young Africans walikuwa wanaenda kuiua game, lakini hawakutengeneza nafasi nyingi kama Simba leo walivyotengeneza nafasi. Simba
Nikukumbushe pia nafasi ambazo zimetengenezwa. Mfano kuna nafasi, kuna mpira ambao alikuwa amepiga Nzengeli, ulikuwa mpira wa kutengwa kwenye kona, ukaenda moja kwa moja ukamkuta Azizi Andambwile ambaye alipiga kichwa kikamkutana na Dube. Dube ikatua kwenye bega. Unakumbuka ile?
Kabisa kabisa Dube
Kama ingeenda moja kwa moja ilikuwa goli. Nyingine ilikuwa ni Mzize Nzengeli alimpiga cross ambayo Mudathir Yahaya alikuwa anakimbilia kwenye eneo la hatari, mpira akashindwa kuufikia kwa ukaribu, lakini alikuwa katika eneo ambalo angewezekana kugusa kidogo angeupeleka kwenye nyavu. Nyingine ambayo alipiga ilikuwa ni Nzengeli pia huyo huyo alipiga ndefu ya juu ambayo ilitaka kuvunja ukuta wa beki wa Simba, kwa maana Daruk kama sijakosea au Abdrazak alikuwa ameugusa kwa kichwa akaupeleka mbele, lakini kama ungetua kwa Dube alikuwa ni goli. Kwa maana nafasi pia hizo Yanga kama angekuwa amezipata ilikuwa ni big chance ambazo pengine angefunga.
angefunga magoli. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi ilikuwa ina moments nyingi ambazo kiuhalisia ilihitaji kuwa clinical, yani uwe fox kwenye box, uweze kutumia vizuri ili uweze kupata magoli, lakini kwa Simba haikuwa hivyo kiukweli, hawakuweza kuzitumia nafasi.
Ndio.
Lakini angalia moments ambayo walikuja kuipata Young Africans, ambapo kiuhalisia utaweza kuwalaumu pia mabeki wa Simba washindwa kufanya clearance. Young Africans wakaja wakaitumia na mwisho wa siku wamejaribu kulilinda hilo goli mpaka dakika za mwisho, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kuna eneo ambalo nadhani Mwalimu FADLU Davis ana mapungufu haswa kwenye eneo la kufanya substitutions, lakini eneo la kuselect baadhi ya wachezaji kulingana na mchezo.
Ndio.
Ila
Lakini Hamisi, ukiangalia Simba kweli wana quality kama za Yanga ambao wakiwa benchi unaogopa. Simba kweli unamtoa nani anatoka nani, pia unaiona quality ya Simba kweli inatisha kama ilivyo kwa Yanga.
kabisa bila shaka binafsi mimi nikiangalia Simba Sports Club inahitaji coaching ambayo inaweza ikawapeleka next level, sio wachezaji. Unajua watu wasio kuelewa kitu kimoja, kuna kuwa na wachezaji bora, kuna kuwa pia na kocha bora.
Ndio.
Simba Sports Club hivi sasa wana wachezaji bora, na kwa bahati nzuri Mwalimu FADLU Davis ni moja kati ya makocha ambao wana uwezo sana wa kufanya tathmini za kiufundi.
Ndio.
Tathmini yake ya kiufundi aliyoifanya, alijaribu kutafuta machaguo ambayo kiuhalisia binafsi yameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba na unaona kabisa hakuna pengo. Kwa mfano nikuuliza Lugano, uliona pengo la Shabalala?
Ndio. Shabalala sijaiona, ila kipindi cha kwanza niliona wakati kulikuwa na mapungufu kidogo, lakini Mligo ninaona kama huenda akiaminiwa anaweza akafanya kitu kikubwa. Kwao sio kubwa sana, lakini uzoefu wa Shabalala pia inawezekana ukauona kukosa uzoefu kwa baadhi ya wachezaji, mfano Mligo pia. Kwa hiyo sitaki kuchukua 100% kwamba kutakuwa na makosa, lakini mimi nachukua kama kumwamini tu kijana.
Kwa sababu ukiangalia kwenye first half ule upande alikuwa anacheza Max Nzengeli.
Ndio.
Nenda karudia tena mechi kaiangalie vizuri. Battle ya Max Nzengeli na Nabi Kamara ilikuwa si ya kitoto kaka mkubwa.
Lakini ukiangalia nikukumbushe Kabwe, ndo kule ambako kumetokea madhara makubwa sana kwa maana ya cross nyingi sana kwa Nzengeli nyingi sana, na Nzengeli ndo katoa nafasi nyingi sana ya ushambulizi kuliko kwa Kapombe. Kapombe alidhibiti sana, lakini kule ilikuwa kama kuna uchochoro fulani.
Hapana, kwa sababu unajua sio kwamba kulikuwa na uchochoro. Lazima tukubali kwamba Max Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Yaani watu wanatakiwa kuelewa hilo swala. Kumkaba Kwa dakika 90 asifanye chochote ni kazi sana, yani ni kazi mno. Moja kati ambao wana athari chanya kwenye mchezo wa mpira wa miguu hasa kwenye kikosi cha Young Africans ni Maxi Mpia Nzengeli. Hazungumzwi kwa ukubwa, wala hazungumzwi kwa ukubwa, wala hakunaga sifa zile, anaga sifa zile na kadhalika, lakini kiuhalisia ukitaka kuiona Young Africans sometimes ina struggle ni baada ya kutoka Max Nzengeli. Sote tunakubaliana baada ya kutoka Max Nzengeli, niambie ule upande kama ulitengeneza mashambulizi mengi zaidi. Kuna eneo ambalo quality ya Max Nzengeli pia ilichangia kutengeneza nafasi kwenye upande ule, lakini kiuhalisia mimi sikuona kama ulikuwa threat sana kiasi ambacho kwamba Simba walikuwa na struggle kuweza kuzuia baadhi ya mashambulizi. Sehemu ambapo mimi niliona Simba Sports Club wana struggle kwa kiasi kikubwa sana, na binafsi niliona kama mwalimu alijaribu alikosea ni kwenye eneo la katikati mwa uwanja.
Sawa.
Young Africans walikuwa wanashambulia kupitia transition, kwa maana ya walikuwa wanamsubiria mpinzani akipoteza mpira kwenye counter press ama kwenye counter attack wanamshambulia.
Uanze kumkimbiza.
Sasa kwenye eneo la katikati mwa uwanja Young Africans, Simba Sports Club walikuwa wana Kante na Yusuf Kagoma ambao kiuhalisia kama ulifuatilia leo ni wakabaji wazuri sana, lakini sio mapasa wazuri. Sio vizuri, eh?
Ndio.
Walikuwa na mipira mingi ambayo kiuhalisia Young Africans ilikuwa ni rahisi wao kuanzisha counter attack. Umeona? Na Young Africans kama wangekuwa makini kwenye eneo hilo la kutengeneza counter attack nyingi, pengine labda wangefunga hata magoli matatu au mawili. Lakini baadaye mwalimu alipofanya changes kumtoa Kante, akamtoa Nabi Kamara kutoka kucheza fullback na kuja kucheza kwenye eneo la kiungo, Young Africans walipotea kwa kiasi kikubwa sana. Angalia namna ambavyo alipokuwa anakuja kuchukua mpira chini, anajaribu kuisupply, kwa sababu sifa ya Nabi Kamara ni tofauti na Kante pamoja na Yusuf Kagoma. Nabi Kamara ana uwezo wa kucheza kama deep line playmaker.
Lakini ukiangalia mfano kwa upande wa Simba tumeona mtu kama Mpanzu hajaonekana kabisa. Nini ambacho kilikuwa ni madhara kwake mpaka asionekane?
Kama umfuatilia hata kwenye mechi ya Gor Mahia pia, Elie Mpanzu Kibisawala hakuwa na mechi nzuri kabisa. Yaani hakuwa na mechi nzuri kabisa Elie Mpanzu.
Ni kama kiwango kimeshuka sasa.
Of course, yani msimu huu umeanza, hii ni mechi ya pili namuona Elie Mpanzu hajacheza kwenye kiwango ambacho alichomaliza nacho msimu uliopita. Kwa kifupi kiwango chake kimedrop kwa kiasi fulani. Yaani huoni yale madhara ambayo alikuwa anayafanya kwa msimu uliopita. Mchezaji ambaye alikuwa na madhara leo kwa kiasi kikubwa kwenye lango la Young Africans alikuwa ni Kibu Dennis Prosper, ambaye sana
Ndio. Naungana na wewe kabisa.
amejaribu kuwasumbua kwelikweli. Yaani kama angekuwa clinical enough leo Kibu Dennis angeondoka amepata chochote kitu, lakini haikuwa hivyo kiukweli. Lakini kwa maana ya Elie Mpanzu kiukweli, kuanzia mechi ya Gor Mahia nimemuona, nimemwangalia mechi ya Young Africans, honestly speaking kiwango chake kime drop, hajawa katika kile kiwango ambacho mimi nilimuona nacho kwa msimu uliopita, na tukasema yes, Simba Sports Club hapo amepata mchezaji mwenye X factor binafsi sija kibinafsi, lakini
Sawa. Ndio. Kuna sehemu uligusia kuhusiana na kocha. Kocha FADLU Davis anatosha kuendelea kuinoa Simba mara nne mfululizo, anapasuka na mpinzani wake wa jadi. Kwa upande wako unaona iko sawa sawa aendelee kunoa na Simba watakuwa tayari kumwelewa?
performance leo haikuwa mbaya sana. Yaani kuna muda ukikaa kama mtu ufundi na mtu ambaye labda unaujua mpira, ukiangalia Simba walipocheza leo, ukiangalia nafasi walizokosa leo Simba, unamuonea huruma FADLU Davis kwa sababu yeye ndo kuna muda inabidi abebe makosa ya wachezaji, kwa sababu timu ikiwa inafanya vibaya, timu ikiwa inafungwa, watu hawaangalii wachezaji, wanaangalia benchi la ufundi, reaction yake ni ipi, reaction yake hasa kwenye eneo la kiufundi. Kwa nini Simba wanacheza na Young Africans michezo minne bila kupata goli lolote? Tena wewe ukiwa kocha mkuu, kwa nini Simba wanacheza na Young Africans wanafungwa michezo minne na kuruhusu magoli matano, tena kwa clean sheet, timu kubwa? Lakini kama haitoshi, Young Africans na Simba Sports Club ndio vilabu ambavyo vinagombania mataji makubwa hivi sasa Tanzania. Simba msimu huu ulikuwa ni wa mataji. Moja kati ya taji ambao walikuwa wanalihitaji pia ilikuwa ni ngao ya jamii. Umeona? Unaenda unakosa ngao ya jamii, na ikizingatiwa ya kwamba msimu uliopita mechi ya mwisho pia kati ya Young Africans ndio ilikuwa inaamua bingwa ni nani, unapoteza pia.
Ndio.
Kuna doubt hapo ya uwezo kama kocha hasa kuzihandle mechi kubwa kama hizi, kwa sababu unapofungwa mara nne, unaporuhusu magoli matano, unaposhindwa kufunga goli lolote, lazima tuhoji ipi progress ya timu yako. Lakini kama haitoshi, kinachoshangaza hili kwa FADLU DAVIS, amefungwa na makocha watatu mfululizo, makocha watatu ambao ni tofauti kwenye klabu moja,
Na huyu ni kocha mgeni.
na kibaya zaidi huyu ni kocha mgeni. Yaani Africans walimfunga FADLU DAVIS akiwa Miguel Gamondi.
Ndio.
Africans wamemfunga FADLU DAVIS akiwa Hamdi Miloud ambaye alitoka tu from nowhere, alitoka tu Singida akaja pale Young Africans akaja akamfunga tena kwa total dominance. Kama unakumbuka mechi ile ya maamuzi
Lakini kabla ya Miloud pia kuna kocha ambaye alitoka Afrika Kusini, kama utakuwa unamkumbuka, pia alimfunga kwenye ngao ya jamii.
hivi, Sidra Movic ndo alimfunga
No, mechi ya kwanza ya ligi. Ilikuwa mechi ya kwanza ya ligi, mzunguko wa kwanza wa ligi ndio alimfunga kabla hajaondoka.
ni Sidra hivi akuwa Miguel Gamondi ndo akumfunga mechi zote mbili za ligi.
Gamondi alimfunga kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi alimfunga Ramovic, na kwa maana mzunguko wa kwanza, wa pili ndo akamfunga
Sidra Movic, Hamdi Miloud.
Miloud, watatu huyu ndo akamfunga kama ambavyo umezungumza hapo.
Kwa hiyo kafungwa na makocha wanne
Ndio.
katika timu moja. Ni aibu binafsi kwangu mimi, ni aibu kama kocha, huwezi kujisikia vizuri, kwa sababu tena kibaya zaidi huyu Romain Folz anakuja anakufunga wewe, anaikuta Young Africans. Mimi Young Africans nawaambia kila siku watu, Young Africans inafanya rebuild ya kikosi chake kwa ajili tena ya kuja kuutawala mpira wa Tanzania. Yaani hapa Young Africans leo hii ukiangalia ile performance ya Young Africans unaona kabisa kuna vitu bado kiufundi havijakaa sawa. Yaani kuna vitu huyu kocha Romain Folz anajaribu kuinject kwenye kikosi cha Young Africans ili Yanga tena kuja kuutawala mpira wa Tanzania, na ndio maana unaona hata leo hakutaka kujaribu kuanzisha wachezaji wapya, alijaribu kuingiza kile kikosi cha zamani. Na kutaka kujua pia hilo kwenye eneo la kiungo, kwa nini ya kuanza na Musa Balla Conte ambaye amezungumzwa sana, thamani yake ni kubwa, kaanza na Azizi Andabwile. Ina maana kuna vitu vya ufundi ambavyo anajaribu kuvifanya ili kuifanya Young Africans kutengeneza balance, kuhakikisha kwamba anarudisha ule utawala, yaani kuhakikisha kwamba ana maintain ule utawala, lakini vile vile kwenda juu zaidi kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. The Young Africans kwa jinsi ambavyo walivyoperform leo, kama wanakutana na timu ambayo ina rhythm nzuri, ina kocha bora na uwezo mkubwa wa kimbinu, ina wachezaji wazuri, binafsi nakwambia hawawezi kushinda mechi. Sio nzuri kwa performance ambayo waliionyesha leo. Wanakutana na timu nzuri, timu ambayo ina rhythm nzuri, timu kubwa ambayo ina uwezo.
Ambaye anatumia nafasi vizuri.
Binafsi mimi nakuhakikishia Lugano, Young Africans hawashindi huu mchezo. Lakini wasiwasi unakuja kwa FADLU DAVIS. Romain Folz ni kocha mpya, kocha ambaye kiuhalisia yuko anafanya rebuild coach Young Africans. How wewe ambao umekaa msimu mmoja ambao ushatengeneza foundation na umeachia usajili baadhi ya wachezaji ambao wewe ulijiridhisha kabisa hawa ni wachezaji wenye uwezo, kirahisi kabisa tena anakuja na kufunga tena kwenye mechi ya maamuzi, mechi ya ngao ya jamii. Binafsi napata mashaka na uwezo wa FADLU DAVIS. Naamini Simba walipofika pengine wanahitaji kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kimbinu ambaye anaweza akawapeleka next level. Nje ya hapo nafikiri Simba ataendelea kuwa mteja wa Young Africans mara 6 tena mara 7, mara 8, mara 9 mpaka mara 10. Kama wataendelea kuamini kwamba wao wako kwenye daraja la kuendelea kutengeneza hivi sasa timu. Ikawa ni ngumu kaka.
Ndio, Kabwe, mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa maoni yako, na najua nitakutafuta tena, manake madini ni mengi sana. Kwenye hili itabidi nikutafute tena tuzungumze, maana kuna engo nyingi za kuzungumzia kuhusiana na mchezo ambao umefika kwa maana wa dabi kwenye ngao ya jamii. Kuna mengi sana ya kuzungumza. Nikushukuru sana, nitakurudia tena baadaye tuweze kuzungumza zaidi.
Nashukuru sana.